Ulikufa wakati unamtetea Yesu wa Nazareti. Ndio kitu ambacho lilifanya kanisa la kwanza liliendelea kupambana, alikutaka kurudi nyuma, linapambana, alikutaka kurudi nyuma, linaendelea. Wanasema hey, Yohana wamekata kichwa, wengine ndio wanaingia huko huko. Wanasema sijui Stefano amechubuliwa ngozi kuanzia utosi hadi uwayo, ndo wanaenda huko huko. Gharama, gharama, gharama. Kuingia mbinguni ni gharama. Wokovu sio lele mama, wokovu sio wa unyonge, wokovu sio wa ulegevu, wokovu ni gharama inayotumika kwenda kumwona Simba wa kabila la Yuda. Ndio maana Biblia inasema tutamlaki. Gharama. Hawa vijana walitakiwa wasifu, ni pamoja na kuhubiri, ni pamoja na kushuhudia. Hadi atakuja kuzeeka huyu mama, ukimuuliza ulikuwa ni nani kwenye kazi ya Mungu, utashangaa alikuwa anaandika majina. Sasa kweli wako andika majina toka ukaingia mbinguni? Sasa mtunza fedha za kanisa eti kwa sababu ya kutunza hela ndo akaingia mbinguni? Msifanye mchezo kupenya kwenye ule mji, pana gharama. Pana gharama. Pana gharama ukaingia mbinguni, kuna gharama. Yaani kuna gharama inatumika. Fanya mambo mengine kama utakuja kufanya tena. Wakati mwingine ukiingia kwenye maombi, ukipiga magoti kwenye maombi, ukisema amina, itikia amina baada ya masaa 6.
Sawa.
Ndio unaiona laini. Maombi ya useraya. Mnaingia saa 1 mnatoka saa 2. Hey. Mnaenda wapi mbinguni? Hey. Kwa nani? Kwa Mungu. Hivi wewe hausomi Biblia? Hausomi Biblia? Ndio maana Yesu ni kielelezo. Aliomba hadi damu inatoka. Usifanye mchezo. Wakati jasho linatoka mwenzio damu inatoka. Maana yake anakupa kielelezo. Nani ambaye amewahi kuomba hadi damu inatoka? Nisomee Biblia yako.
Yesu Mnazareti.
Maana yake amelifunza kanisa gharama kwamba huku mbele hakupitiki. Rushwa iko duniani. Huko tunakokwenda hakuna rushwa. Watu wanafanya mchezo. Eti Biblia kwa sababu kila siku natusomea Biblia ndio kaenda wapi? Mbinguni. Yeah.
Magharama ya kusoma Biblia.
Kusoma Biblia ni ziada. Tafuta kiini na chanzo. Tafuteni kwanza, kwanza, kwanza ufalme.
Kusoma Biblia ni ziada.
Hiyo ni ziada.
Kuna gharama yake sasa.
Gharama. Tunataka kanisa lililo safi. Yesu akusaidie.
Amen.
Masia akusaidie.
Amen.
Mimi nikasema kama watu wangekuwa wanaambukizana roho za watu, mimi Mungu amenipa ujasiri.
Aha.
Na ule ujasiri agawi. Ni mtu agharamie ndio ujasiri unakuja. Na ndio maana siwezi kusumbuliwa na kitu chochote, aidha kuyumbishwa na kitu chochote kwa sababu ya gharama. Hujagharamia maisha yako, ndio maana una mchezo mchezo tu. Yoyote aliyegharamia hana mchezo. Ukishika microphone ni kutoka na neno, sio kutoka na watu. Yaani neno litembee lisilokuwa na mjadala. Vijana mnakaa miaka mingi tunafikiri vijana wamejitunza, kumbe bure kabisa. Eti mimi nitaoa mwanamke nikiwa na miaka 40. Kwa mfano vijana kama hao unajikuta wanachelewa kuoa, unafikiri wamejitunza, kumbe njiani bure.
Tena kama huku Nairobi si watu wengi, nani atakayejua mambo yako? Na nani atakayeonyesha watu wana miradi kibao, maisha magumu yamewachanganya vichwa hadi wana nusu kugongwa na magari njiani. Sasa ndio waonyeshwe mambo yako. We kazini njoo kazini tena na mwanamke njoo kazini na mwanaume njoo, swala la kukukagua sisi hatuna. Fainali parapanda ikilia. Watu waache mchezo. Kama wewe ni binti umefanya dhambi huko duniani, lakini umeingia hapa hujaoleka, tulia, tulia.
And close your legs.
Usijiongezee mapambo ili upate mwanaume. Hata usipojipamba kizuri kinajiuza. Ya nini makemiko?
Ya nini sasa?
Maisha ya utakatifu ni zaidi ya mafuta, ni zaidi ya mapambo, ni zaidi ya maisha ya utakatifu. Wenzio wanajivunia utakatifu ili safari yao iwe salama. Uokovu wa vurugu mbinguni huko hakuingiliki. Na tena na kuagiza mabishopu, wachungaji, wainjilisti, walimu, yeyote anayesimama mbele ya watu akifundisha neno kinyume na kuingia mbinguni pana kazi.
Pana gharama.
Yesu angalii kwamba umekosea leo, umekosea kesho na kesho kutwa sijui nini. Yeye anaangalia tu umeisha okoka. Anasema safari imeanzia hapa. Ulipokuwa nje sikukufuatilia, umeingia kwangu. Ukiharibika na kukataa milele. Napenda wamama waliojitunza hata wakati waume zao wamewaacha. Nawapenda hao waliothamini miili yao. Ni mama peke yako sio kuwa na akili. Kila aliyeolewa akaachwa na mwanaume anajitunza. Tena miaka hii tunakokwenda, usifanye mchezo na ndoa. Pastor Wanjala hapa amekaa na mke wake. Wewe usifanye mchezo na mambo ya dunia. Yaani hata mpambe afanyeje tunasema ha, uzuri ndoa ni mwili. Ndoa ikiamua kuharibika, mabishopu wenu kule juu na kueleza wengi hawana wake zao halali. Wamewaacha, wameoa tena masista du wengine. Maana kanisa la Nairobi mna kiburi nyie. Yaani mtu akikuta na watu wengi, mwanzoni akiwa na mke wake alimheshimu, akikuta sura za wanawake zimeoga ziko hapa. Ndio maana kuna mchungaji mmoja Yoshua wenu yule. Mimi kuongea sio ni hasara kwa taarifa yako. Nimesema pastor nipe namba yake ya simu. Amesema sijui nilipoteza lakini ni uongo. Mimi mchezo sihitaji kwenye wokovu. Unaacha mwanamke. Acha Mama Joy ndio utajua hujui. Wokovu wenu wa Kenya sijui mkoje. Yaani ukitembea unaanza na mwanamke mbaya, ukiona watu wanaongezeka unatafuta mzuri kidogo. Ukikuta watu wamekuwa ni wengi ndio unaenda kutafuta sura inayong'aa. Tutaona. Tutaona wala haina shida. Si mnasema Mungu ni mwenye huruma? Sio pastor aliyenieleza. Kuna mtu anasema Pastor Yoshua alioa mwanamke. Yoshua, Nikasema tusiongee mengi, tutaonana. Hata ndani ya nyumba ambaye ni mkali ni yule anayepiga deki, sio mwenye nyumba. Maana anayepiga deki anaangalia umeingia na uchafu, maana anatangulia kuangalia chini, anasema baba, uweka kiatu hapo nje. Sio mwenye nyumba. Mwenye nyumba ni Yesu, lakini sisi wafanyakazi wake ndo wakali kuliko bosi. Hatuwezi tukaenda na kanisa la namna hiyo. Na yule anamtumikia shetani kuanzia dakika hii. Useme Mtanzania ndo aliyeongea na namtamani nimuone. Unajua watu mnafanya tu mchezo.
Eti tukimsema mtumishi wa Mungu ni mtumishi sasa huyo. Semeni mtumishi wa shetani. Wanjala akimwacha mke wake akaoa mwingine, hata akiendelea kuchunga kanisa, huyo ni mtumishi wa shetani. Acheni mchezo kwenye kazi ya Mungu. Mbona hamko serious? Yaani huyu mama anguke ndani ya kanisa, alafu aende huko nje, arudi tena ndani ya kanisa, alafu mwanze kumpa hata Bwana Yesu asifiwe. Majambazi nyie. Asifiwe Yesu kwa dhambi maana yake aliyoifanya. Ndio maana yake. Kwa sababu Yesu tunalisema hilo jina kwa sifa zote njema, tabia ya mtu na sifa ya aliye juu. Ndio tunasema Bwana Yesu asifiwe kwa matendo mema. Acheni kufunikiana maovu. Mungu alitaka kuletea watu 9, ila wewe umemkumbatia mtu anayetoa 20,000 baada ya wale watu ambao watatoa milioni 3. Ndio kanisa la leo. Mungemsikiliza Mungu kwenye utumishi, mimi nakueleza safari ingekuwa salama. Wewe mimi nitende dhambi hapa nilipo, alafu unirudishe, maana yake mimi nitazuia wengi. Kanisa liwe na sifa. Dhambi isiyoonekana hatufuatilii, inayoonekana. Hata nyie wanawake mliowahi kuzini alafu wanaume zenu wanaendelea kuishi na nyie. Yeah. Kwanza inaonekana hawana akili. Yaani toke nje ya ndoa nikurudishe.
Godi hapana.
Yaani nigharamie kutembea na Yesu. Kutembea na Yesu gharama.
Gharama.
Kutembea na Yesu gharama. Uokovu sio huu wa mama. Uokovu sio huu wa baba. Mumekaa tu mumejibweteka kama mawakala wa M-Pesa. Yaani hata kazi ya Mungu hamna. Si mmewaona mawakala wa M-Pesa? Wao wamekaa tu kwenye kiti wanaangalia kuzungusha tu matako yao. Akitoka huko anazungusha tena tako lake. Unatoa, unatuma. Anazungusha tena. Ndo kanisa la leo. Mlivyovaa utafikiri ndio mnavyomtumikia hata Mungu. Kumbe hasara kabisa. Kanisa lilitumika. Watu kama hawa anafanya kazi ya Mungu pasipokuwa na aibu. Ukiona aibu kumtumikia Mungu, mbingu uisahau. Mbinguni, mbingu kunahitaji watu ambao kidogo akili ni kama zimeharibika vile. Mwenye akili timamu haingii kule. Hata ukikuta jeshi la Urusi inapigana na ile nchi nyingine ndogo hiyo.
Ile ya Ukraine.
Wametangulia kuharibika kwanza akili. Ukiwa na akili timamu huwezi kwenda kupigana. Wanavuta, wanakunywa. Kwa hiyo swala la kifo kwao hawaelewi. Hujalewa Roho Mtakatifu kiasi cha kufanya kazi ya Mungu, usijihurumie nje. Hujalewa. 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 Ndio maana wakikusema tu kidogo umevunjika moyo. Wakina maomboleo hao wanaelekea uzeeni, kauliza amefanya kazi ya Mungu ipi? Ni kupiga suti kuingia kanisani basi. Umefanyaje kwenye ujana? Hakuna alilolifanya. Yaani mimi ndo ningeongoza kama nyie. Mmoja angekuwa anatokea dirishani, mwingine kwenye mlango, mwingine anatokea kwenye paa, na ng'oka na vichwa vyenu. Ukinyenyua gia ya kwanza, ukishika usukani, wale wanaosumbua si sasa hapa ni kama mbele wewe ni dereva.
Dereva sasa.
Wanakuambia mchungaji, kuna mtu amedondoka nje, unasema mwache. Kuna mtu amedondoka nje ya gari wakati niko sipili kanisa, unasema achana naye.